Mambo yake ya giza hayaneneki. Humo ndani kuna kulala mwanaume kwa mwanaume, kuna kuwageuza wanawake kinyume cha maumbile, yuko humo. Lakini msanii anatisha Marekani. Kuna madawa ya kulevya anayauzwa yako humo. Kuna mafuta ya kulaini ya vilainishi ya kulainisha ili amwingilie mwanaume mwenzake vizuri, walikuta machupa yako. Na wasanii wa Tanzania wengine waliweka ila pamoja na wewe, unaenda wapi? Kwa P Diddy. Ukimkataa Yesu leo, wako akina P Diddy hata hapa Tanzania utakipata.
Hey.
Naye alikuwa anachagua.
Sema tupone.
P Diddy alikuwa anachagua tofauti na Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote, maana anataka wasaidie. P Diddy alikuwa anatafuta watu wa level fulani. Unakuja una kalevel fulani, anakuambia kale kaongeza kalevel kingine, alafu chumbani ukitoka huko.